Tunaendelea na Mheshimiwa Festo Sanga, Mheshimiwa Deodatus Mwanyika, Mheshimiwa Boniface Mwita Getere na Mheshimiwa Tumaini Magesa ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii, Wizara ya Nishati. Kwanza nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaifanya hadi leo mafuta yamepungua bei, na pamoja na Mheshimiwa Waziri na Watanzania wafahamu mafuta sio kama yamepungua bei, yameshushwa bei na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunapongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pia nipongeze wataalamu wa wizara na Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza kwa kuwa smart, kwa sababu hata kutuletea REA na TANESCO ndani ya bunge ni kuonyesha jinsi gani ambavyo unatamani matatizo ya wabunge yaweze kutatuliwa papo kwa papo. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Lakini Mheshimiwa Waziri, mimi na mambo ya kuchangia kwenye vipaumbele vyako 12 ambavyo tunavyo hapa. Ninaweza nikaanza na kipaumbele namba 1, namba 2 na namba 12 ndio nitakavyovizungumzia. Kuna kipengele namba 2. Mheshimiwa Waziri, unazungumzia kuhusu kutekeleza miradi ya nishati vijijini pamoja na kuanza utaratibu wa kupeleka umeme katika vitongoji vyote nchini. Mheshimiwa Waziri, nizungumze wazi. Utekelezaji wa REA kwenye sehemu kubwa ya majimbo kipindi cha nyuma haukuwa mzuri sana. At least mkandarasi wa sasa japokuwa napo wapo wanaosuasua, ila kwa mimi Makete mkandarasi wa sasa ana unafuu, lakini wale waliopita wana changamoto. Mheshimiwa Waziri, wakati tunaitekeleza hili, kabla hatujaenda kwenye kuangalia vitongoji, tufanye sensa ni Watanzania wangapi wamesuka nyumba kwenye taifa hili na hawajaingiziwa umeme hadi sasa. Kwa sababu gani? Umeme huu umeishia sehemu kubwa kwenye vituo vya afya na maeneo mengine, lakini Watanzania wengi wamejitoa kwa moyo kusuka umeme toka mwaka 2019, 2018, 2020, lakini hadi sasa hawajaingiziwa umeme. Hao wangepewa special task kuangalia jinsi gani wanaweza tukawasaidia wakaweza kupata umeme kwenye taifa hili, kwa sababu imekuwa ni maswali. Tukienda wabunge kwenye mikutano wanauliza, mimi nimesuka mheshimiwa mbunge, umeme utafika lini? Mimi nimesuka, umeme utafika lini? Tunaomba sana mfanye sensa kwa mameneja wetu wa mikoa watuambie. Kwa mimi Makete tu na kijiji kama cha Mago na kijiji kama cha kule Matamba na vijiji kama vya Rupalilo, hivi vyote vina wakazi takriban zaidi ya 2000 3000 wamesuka umeme lakini hawajaingiziwa. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri kwenye jambo kama hilo uweze kutusaidia. Lakini jambo la pili Mheshimiwa Waziri, ni sisi Makete tuna bwawa la umeme la mto Lumakalia. Nyie mnaita Lumakalia lakini sisi ni mto Luvanyina. Ili bwawa la mto Lumakalia ni bwawa ambalo linaenda kuzalisha zaidi ya megawati 222. Lakini pili tuna bwawa la mto Ruhuji zaidi ya megawati 300 plus. Kwa maana kwamba megawati karibu nusu zinazotumika kwenye taifa hili zinaweza zikaenda kuzalishwa ndani ya mkoa wa Njombe. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, nimeona kwenye bajeti umenitengea bilioni 8. Imani yangu ni kwamba hii bilioni 8 ni kishika uchumba tu, kwa sababu mradi una zaidi ya bilioni 787 thamani yake. Kwa hiyo ninaamini bilioni 8 ni ya kuanzia tu. Nikuombe, wananchi wetu wamekuwa stranded kwa muda mrefu, hawajui mradi unaanza lini. Lakini pili, tathmini ya gharama ambazo wananchi wanazunguka bwawa lile la mto Lumakali inafanyika lini ili wananchi wetu waweze kupewa fidia na waweze kupata fedha ambazo watatokana na fidia ya maeneo yale. Ninaomba sana huu mradi uweze kuanza. Utakuwa umeandika historia Mheshimiwa January Makamba. Ninakuomba sana sana sana. Hii miradi miwili ikisimama inaweza kutusaidia sana kuondoa gepu la umeme kwenye taifa letu. Lakini jambo lingine ambalo nataka kulizungumzia Mheshimiwa Waziri ni kwenye mikoa na maeneo kadhaa ambayo serikali inatumia fedha nyingi kununua umeme na kuwapa umeme, na wengine hawatumii umeme. Tunaitumia fedha nyingi za serikali kuhakikisha kwamba wanapata umeme nayo. Kwa mfano nataka nizungumzie, tuna mkoa kama wa Kigoma Mheshimiwa Waziri. Mkoa wa Kigoma wanatumia kwa mwezi 1.4 bilioni kununua mafuta kwa ajili ya kuendeshea mkoa ule umeme. Nikuombe gridi ya taifa iweze kwenda Kigoma. Wakati serikali inatumia 1.4 bilioni kununua mafuta, return yake ni chini ya milioni 800. Kwa hiyo tunatengeneza hasara ya zaidi ya milioni 700 kila mwezi kwenye taifa hili kwa ajili ya mkoa wa Kigoma. Ni lazima uangaliwe kwa jicho la karibu mkoa wa Kigoma ili tuondokane na hii debt ambayo tunaitengeneza kila siku ya kupoteza milioni 800. Lakini nenda mkoa wa Kagera. Mimi nilikuwa Kagera juzi. Mkoa wa Kagera tunanunua umeme kutoka Uganda. Megawatt 10 tunanunua kutoka Uganda, lakini megawatt 5 zinatumika na kiwanda cha Kagera Sugar. Megawatt 5 ndo zinatumika na mkoa wa Kagera. Tunaomba, tunatumia zaidi ya bilioni 1 na milioni 200 kwa mwezi kununua umeme kutoka Uganda.
Na miundombinu ile sio ya kwetu, ni miundombinu ya kutoka Uganda. Wakati huo huo pale tuna uwezo wa kutoa umeme Nyakanazi na tukapeleka Kagera, na watu wa Kagera wakawa wameondokana na tatizo la umeme. Lakini sio hilo tu, kiwanda cha Kagera Sugar wana uwezo wa kuzalisha zaidi ya megawatt 25 na wakasupply kwenye mkoa wa Kagera. Tunaomba sana sana Mheshimiwa Waziri, zungumza na watu wa Kagera Sugar waweze kukusaidia jinsi gani ya kutatua. Na uzuri mitambo wanayo, wanachokwama ni sheria za nchi zinawazuia kuwauzia umeme watu wa gridi ya taifa. Lakini hapa wanaweza kukupa megawatt 20 na ukatatua tatizo la kununua umeme Uganda, ambapo tunapoteza over 1.4 bilioni, 1.2 bilioni kununua umeme. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri. Lakini nenda kwenye mkoa wa Katavi, tunanunua umeme kutoka Zambia. Tunatumia over 1.5 bilioni kununua umeme kutoka Zambia. Lakini watu wa Katavi na Sumbawanga wana uwezo wa kupata gridi ya taifa, ili tukaondokana na fedha hizi nyingi ambazo tunatumia kununua umeme kutoka nje. Ninakuomba Mheshimiwa January Makamba, imekuwa ni muda mrefu mikoa hii wanahangaika na umeme. Tunaomba utusaidie Watanzania hawa wapate umeme wa ndani, na hizi fedha ambazo tunapeleka kwenye mataifa mengine tuweze kutatua changamoto za Watanzania ndani ya nchi yetu. Lakini cha kusikitisha Mheshimiwa Waziri, nenda pale kwenye mgodi wa Geita Gold Mining. Geita Gold Mining wanatumia mafuta, hawatumii gridi ya taifa, na sijajua ni mchezo gani unaendelea, kwa sababu wanapata exemption kwenye mafuta, wanaingiza mafuta, hawataki kuingiza gridi ya taifa kwenye mgodi wao.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri.
Taarifa Mheshimiwa, taarifa.
Ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza natambua mchango mzuri wa Mheshimiwa Sanga, lakini Geita tayari kuna substation ambayo imekamilika ina megawati 98, ina mwaka mzima na line ya umeme ilishaingia mpaka mgodini, lakini hawajaanza kutumia umeme kwa kisingizio kwamba umeme ule hauko stable.
Ananikata upepo.
Kwa hiyo ni muda mwafaka Mheshimiwa Waziri kuwasimamia wa stabilize umeme kuokoa gharama ambazo wanazitumia kwenye mafuta ya diesel. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Festo Sanga, unapokea taarifa?
Asante Mheshimiwa Spika, napokea taarifa yake na ndiko nilikuwa naelekea kwamba Mheshimiwa Waziri, watu wa Geita Gold, ule mgodi unatumia mafuta ambao wanayatumia ndani ya mwezi wanatumia mafuta bilioni 3.3 ambayo yana exemption, ambayo kodi hiyo ingeweza kuingia Tanzania na ingetusaidia serikali yetu. Lakini kwa siku wanatumia zaidi ya megawatt 5 hadi 10 kwenye mgodi wao. Pale tumetengeneza substation. Substation tuliyoitengeneza ipo kwenye kijiji cha Mpumbwe, kama sikosei, kijiji cha Mpumbwe ni kilomita 6 tu kuelekea mgodini. Umeme uingie ili hao Geita Gold walipe fedha hizi megawatt 5 kwa siku, ni fedha nyingi. Lakini inaonekana kuna mchezo hapo unaendelea wa ucheleweshaji wale kuingiziwa umeme, na serikali yetu na shirika letu la TANESCO linazidi kukosa mapato kutoka kwenye Geita Gold kwa sababu hawataki kutumia, wameona mlango na dirisha kwenye mafuta, kwenye exemption, hawataki kuja kuingia kwenye grid ya taifa. Mheshimiwa Waziri, ninakuomba kakangu January Makamba, tuna imani na wewe, vijana wana CCM tuna imani na wewe, bunge lina imani na wewe, unaenda kuwa ni game changer. Issue ni moja kwamba una long strategic plan ambazo wengi hawezi kukuelewa, lakini ninakusihi kwenye haya maeneo ambayo nimeyazungumza, nenda katatue matatizo ya Tanzania. Swala la umeme kwenye Geita Gold lianze kufanya kazi ili exemption ya mafuta hii tupate fedha hii. Hii ni fedha gold mining, hapa kuna kitu wanakicheza. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo, mwenyekiti, naomba nishukuru na niunge mkono hoja na nikutakia kila la heri. Maana naamini ni moja kati ya budget super, na kakangu nakutakia kila la heri. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Festo Sanga.